Karibuni sana katika kituo hiki cha Revival Restored TV. Na leo kuna jambo nimekuwa nikifuatilia sana na ninataka kushukuru Mungu kwa sababu ni kama haya mambo sasa imefika mwisho. Nimekuwa nikiongea kuhusiana na YouTube ya Jeremy Damaris. Vile kumekuwa na shida baina ya Jeremy Damaris na Maggie Njomo pamoja na husband wa Maggie Njomo, Reverend Mugo, na ninataka kushukuru sana kwa sababu vile tu nilianza na kusema nikasema ya kwamba kile kulikuwa nacho hakukuwa na kuelewana, kulikuwa na misunderstanding between Jeremy Damaris na Maggie Njomo pamoja na Reverend Mugo. Na ninataka kushukuru sana kwa sababu Maggie Njomo na Reverend Mugo wameongea na wameongea maneno ambayo imenifurahisha sana. Wamesema hivi ya kwamba Jeremy Damaris aliweza kuwatumia message on Thursday, akawatafuta usiku kitu saa 7, lakini Jeremy hawakuweza kupatana, na unajua yale ilikuwa masaa ya usiku, na lile jambo ambalo lilifanyika ni ya kwamba immediately Jeremy aliwatumia message akawakosa, akatafuta Maggie Njomo akamkosa, akatafuta Mugo akamkosa. Kile alifanya, alienda kwa Facebook akaweza kuandika ya kwamba YouTube yake kuna watu wanataka kuidelete, na nikasema kwamba hapa kulikuwa na misunderstanding between Jeremy Damaris na Reverend Mugo. Sasa na Maggie Njomo. Sasa familia ya Maggie Njomo imeweza kuongea na ikasema ya kwamba hawakuwa na any intention ya kuharibia Jeremy. Hata wakasema ya kwamba wamesaidiana sana na Jeremy. Hata hii Kenya Diaspora Media wakati ule ilikuwa inatengenezwa YouTube studio, the family ya Maggie Njomo amesema ya kwamba walikuwa hata mstari wa kwanza wa kushikilia Jeremy Damaris, na kwa hivyo wakasema ya kwamba wameweza kusamehe Jeremy Damaris na wale followers. Na ningetaka kuongea na nyinyi watu wa online, sio vizuri sana ukisikia kesi na huijui inaendeleaje, ni vibaya sana kuanza kutusi mtu, kwa sababu nilimwambia from the word go, msitusi Maggie Njomo, muache hii story kwanza, wajaribu kuisolve kabla ya kukimbia. Na yeye Jeremy Damaris, kulingana na vile Pastor Mugo amesema na ameongea mambo mazuri sana, usikuwe mtu wa hasira sana, usikuwe mtu wa kuharakisha kufanya jambo, kwa sababu amesema ya kwamba hata hukugojea siku moja, akakuambia ya kwamba si tu delete kwanza, udelete hiyo message umeweka Facebook tuweze kusolve hii mambo tukiwa hatuko kwa Facebook. Ukasema hapana, ninataka ukuje live tuweze kuongea. Sasa ningetaka niseme hivi ili hii mambo ifike mwisho, na nataka kushukuru sana Maggie Njomo na Pastor Reverend kwa kufuata hiki kipindi na hata mkaweza kuact. I really appreciate. Na vile mmeweza kuhandle this case, mmeihandle in a very mature way. May God bless you. Na vile nilianza na kusema nikasema ya kwamba hapa ilikuwa jambo dogo sana, lakini hakukuwa na understanding. Nikasema ya kwamba hamukuwa mnaelewana, kwa sababu wamesema vizuri sana. Kile kilifanyika ni hiki ya kwamba walikuwa wametafuta YouTube technician kwa sababu walikuwa wanataka watengenezewe YouTube, kwa sababu YouTube inalipa, hata mimi inanilipa na ni vizuri sana. Kwa hivyo Maggie Njomo alikuwa anataka YouTube yake itengenezwe ili aweze hata yeye kuwa anapata pesa, na akasema ya kwamba in that process yule technician, kwa sababu alikuwa anataka kufanya kazi mzuri, akaweza kusema kwamba wale wote wameweka content ya Maggie Njomo walipewa notification kwa ndivyo amesema ya kwamba kila mtu aliweza kupata notification. Yule yeyote ambaye alikuwa ameweka ile wipo aliweza kupata notification ya kwamba kuko na copyright claim. Labda maybe Mr. Jeremy hakuweza kuona ile message, lakini kwa sababu haya mambo imefika mwisho, na jana niliweza kuhubiri kuhusiana na forgiveness, unaweza tafuta hiyo video. Nikasema sasa nyinyi mmekuwa marafiki, hata mmesaidiana sana, ni mambo nyingi mmesaidiana sana, na kwa sababu Maggie Njomo na Pastor Mugo mmesema kwamba mmeweza kusamehe Jeremy na hayo mambo ifike mwisho, asanteni sana. Na sasa nyinyi wa Kenya msikuwe watu kufanya mambo. Nimefurahi sana sababu nimeona kwamba hii haitaenda kwamba ufikie family muweze kuongea, kwa sababu wameongea na wao, also try to talk to them. Na haya mambo sasa kuanzia saa hii tuseme imefika mwisho, kila mtu aendelee katika vile. Ningetaka ambaye anatazama, kwa sababu atazamwa na maelfu ya watu, usikue haraka kufanya mambo. Hata ukikosewa usikue mtu haraka mambo, na react fast, kwa sababu nakutaga kwamba jambo ni jambo lingesuluhishwa, lakini ukifanya mambo unaharibu, eh? Haya mambo haingefika. Maji mwagika, hiyo ndivyo wahenga walisema. So kile tunasema ni ya kwamba hivyo sasa ifike mwisho. Hata mimi nilikuwa nataka hii mambo ifike mwisho. Niko na mambo nyingi nataka kuongelea kwa hii channel. Kuna mambo nyingi sana, kuna watu wengi nataka nifanye interview hapa, wamenipea appointment na nilikuwa nataka hii mambo ifike mwisho. Nimefurahi sana Maggie Njomo and your husband kwa sababu umesema ya kwamba tumesamehe na sisi hatukuwa na bad intention. Maggie Njomo amesema ya kwamba Jeremy, kile ulifanya, wamesema ya kwamba you have a pride, na wamesoma hata katika Zaburi ya kwamba kuna mambo saba Mungu anachukia, na nimesikia wakisema ya kwamba pride is one of them na kuwa na false witness. Kwa hivyo niseme hivi to conclude this matter ya kwamba hakuna mtu hapa alikuwa mbaya, lakini nyinyi wawili mlikosa understanding. Mko na namba za simu, ungepigania hii mambo, kwa nini mkaleta online? Kwa hivyo hii mambo ifike mwisho na tusisikie hiyo mambo. Na nyinyi wa Kenya, wachaneni kukimbia kutukana mtu. It's very bad. Kile ambacho huwezi taka mtu afanyie, usifanyie mwingine. Ni kuambia mtu mwa njia bila matusi. Asanteni sana wale ambao mna watch for the first time, kindly consider subscribing. Na kama unataka uwe unapata hii message ama hizi messages live update, ni vizuri you click that notification bell ili kila wakati tukiweka live video wewe ndio utakuwa wa kwanza kupata video. Asanteni sana na Mungu ambariki.